Na hii ni The Rain Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, tupo na Muhindi wa Simba Sports Club, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, ila mpaka sasa hivi kadi ya wanachama basi kama anayo hamara. Lakini jana mnyama Simba Sports Club yeye ndio mwenyeji wa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Jana mnyama Simba ametangaza uwanja rasmi wa kwenda kummaliza na Young Africans pale uwanja wake wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Lakini watu walitarajia kama Benjamin Mkapa, lakini wana Simba wenyewe wakasema hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwanza Muhindi, kwema?
Poa, afu unajua usiniambie sina kadi. Usiniambie sina kadi. Waziri, mimi ni mwanachama. Siku ukinitafuta nitakuletea kadi ya uthibitisho kwamba mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Mwanachama halali, sio kadi za kununua pia. Sawa bana?
Sawa.
Haya.
Muhindi wa Simba, taarifa imetoka. Wana Simba wengi mlikuwa mmeisubiria kwa hamu, Simba atacheza uwanja gani wa dabi ya Kariakoo? Jana mnyama Simba ametangaza uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni kwa wanajeshi.
Sasa mimi kwanza leo, wewe si unaniulizaga maswali? Mimi naanza leo kukuuliza. Sisi mimi na wewe siku ya mwisho ulinihoji ilikuwa siku gani?
Juzi.
Juzi. Nilizungumza nini?
Ulisema uwanja tunaupenda ni uwanja wetu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo.
Na kingine
Uwanja tunaotaka
kwamba katika siku mbili hiyo siku mpaka Alhamisi tulikuwa hatujui tunacheza uwanja gani. Viongozi katika siku mbili watangaze uwanja utakaochezwa dabi. Sawa sio sawa?
Sawa.
Haya. Kimefanyika.
Samu kimefanyika
Kwamba uwanja, na nilitamani na niliwaomba viongozi wangu kwamba kama inapendeza tuchezee Isamuhyo. Kimekuwa hivyo. Awali ya yote nawashukuru sana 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 viongozi wa klabu yangu.
Viongozi wa Simba.
Nawapa hongera sana. Uamuzi ambao umechukuliwa hiyo dabi kuchezwa Isamuhyo, naenda nao. Wamechukua uamuzi sahihi, wamechukua uamuzi ambayo inatija kwa klabu ya Simba. Inatija kwa klabu ya Simba, uamuzi sahihi kabisa, narudia. Yeah.
Watu wanasema kama dabi inaenda kuondoa mvuto hivi,
Mvuto gani?
kwa maana ya dabi kupelekwa Meja Jenerali Isamuhyo
Uwanja wa nyumbani wa nani ule?
wa Simba Sports Club. Watu washazoea Benjamin Mkapa, watu wamezoea Zanzibar, Afro hii Isamuhyo.
Sasa hao walioenda Zanzibar uwanja wao, msimu unapoanza kila timu inakuwa na uwanja wa nyumbani. Wao walichagua uwanja gani wa nyumbani?
KMC.
Kwa nini hawakupeleka pale wakati ni uwanja wao nyumbani? Wakatupeleka kwenye gereza lao, wanalodai gereza lao, tumewatwanga huko huko, tumedhulumiwa.
Guantanamo. Guantanamo.
Yaani wao wakituambia hata tucheze kwenye bahari tutacheza. Ndio maana nilitoa, subiri, niliwaambia na nilimwambia msemaji wao kwamba wao safari hii sisi tuko tayari, wachague uwanja, wachague na marefari.
Mwindo anasema Kwanza simshachagua Muhindi.
Ndio haki yetu, ndio haki yetu sisi wenyeji.
Muhindi wa Simba, wana Young Africans wanasema mnyama licha kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo utakufa tu, sio vinginevyo. Pointi tatu ni za kwao Young Africans.
Ule uwanja, waziri, ule uwanja unalindwa na wanajeshi ndugu yangu. Ule uwanja unalindwa na wanajeshi. Vile vifigisu vyao, vile mambo yao ya nje ya uwanja, kule ndo kikomo.
Kwani Yanga wanafigisu?
Kule ndo kikomo.
Yanga wanafigisu?
Wanazo. Mbona historia yao inasema hivyo?
Kwa hiyo mkaamua mpeleke Jenerali Isamuhyo.
Historia yao uwanja wa Azam Complex walifukuzwa pale. Kwenye chumba cha kubadilisha nguo zilikutwa sindano pale. Sindano zilikutwa pale. Kwa hiyo hiyo suala la kusema wao kucheza nje ya uwanja kule marufuku. Sisi ule uwanja utalindwa na wanajeshi. Wao wenyewe wanaweza kulinda uwanja wao. Kwa hiyo mtu asitake kusema kwamba mimi nitalinda uwanja. Hamna, ule uwanja wetu wa nyumbani. Mtu asithubutu kukanyaga pale. Nuclear zitapigwa pale.
Au Muhindi.
Nuclear zitapigwa. Wewe ufuate kule, unafuata nini?
Sio zoezi.
Unafuata nini kule?
Mazoezi.
Ufuate ufanye mazoezi yako, tunakusimamia, ondoka.
Ah, Muhindi. Sio unamwachia siku moja.
Leo kupitia chombo hii cha habari
The Rain Media.
The Rain Media, mimi kupata fursa hii nawaomba, nawasihi kama mimi mwana Simba mwenzenu, mwanachama na mshabiki wa Simba, kwamba pindi ile inapotangazwa tiketi zinaanza kuuzwa. Pindi ile inapotangazwa tiketi zinaanza kuuzwa.
Vingilio. Vingilio.
Yani tuvamie wana Simba, tumalize tiketi hizo. Mimi nataka waziri, nyuma mwiko mshabiki wake hata moja asipate tiketi.
Tiketi ya dabi.
Ule uwanja ujae na wana Simba tu.
Tiketi ya dabi.
Yani ule uwanja, kwa sababu ule uwanja kapasiti yake ni 10,000 8,000. Kwa hiyo sisi wana Simba tukiwa kwa Mkapa tunajaza watu mpaka 40,000 45,000. Simba tupo hao. Waliobaki nyuma mwiko. Lakini huu uwanja huu wa Isamuhyo, sisi wana Simba tuwe nyeupe na nyekundu tupu siku hiyo.
Muhindi wa Simba amechagua Meja Jenerali Isamuhyo. Unadhani ni suluhisho kumfunga mtani wako Young Africans?
Hivi wewe uone mimi kuanzia leo na furaha? Yaani hujaona tabasamu yangu, hujaona kwamba na furaha hiyo, hujagundua waziri?
Unafurahi.
Mimi nasherehekea kuanzia leo ushindi wangu.
Una enjoy.
Na enjoy na amani.
Ushindi umetokea wapi Muhindi?
Tunawanyofoa, tunawanyofoa.
Kwa kabla ya mechi tayari mshajua matokeo leo wana Simba.
Tunawanyofoa.
Mshajua matokeo.
Waje waje, tunawanyofoa.
Mshajua matokeo.
Yaani tunawanyofoa, watake wasitake safari hii.
Goli ngapi?
Tutawauliza.
Goli ngapi?
Tutawauliza.
Goli ngapi?
Ile mwalimu, goli ile mwalimu lilikuwa goli sio goli?
Goli ngapi Muhindi?
Mimi unajua sikutajia idadi. Mimi nachotaka pointi hizi Hata nikipata goli moja mimi inanitosha.
Tatu.
Mimi goli moja inanitosha. Nachotaka pointi tatu na nakwambia waziri, safari wajipange.
Yanga hii
Ikitokea mmepoteza, lawama safari zinaenda kwa nani?
Unajua unaponiambia ikitokea, ikitokea ni swala lingine. Safari hamna cha kutokea.
Sasa hivi ni ushindi tu.
Hamna cha kutokea safari ni kuwapiga tu.
Ni ushindi.
Kuwanyofoa vibaya mno.
Mnanyofoaje Muhindi?
Tuna hamu nao.
Hamu gani tena Muhindi?
Hamu kweli, aloi hamu itaishia hapo hapo.
Young Africans naye ana hamu na wewe.
Hamu yangu yake haijazidi ya kwangu. Mimi namtaka sana.
Au
Na maswali mengi ya kumuuliza.
Maswali gani Muhindi?
Yaani nakwambia waziri. Yaani mimi nimefurahi mno leo. Hiyo Isamuhyo, kutangazwa Isamuhyo. Mimi leo mwenyekiti wa wanachama hata siku moja sijawahi kumzungumzia vizuri. Kuna siku nimewahi kumzungumzia?
Hujawahi kumzungumzia vizuri.
Leo mimi nampa hongera
Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu. Leo mimi nampa maua yake kama mwenyekiti wangu kwamba mimi mwanachama wako nimeridhia.
Kwenda Isamuhyo.
Nimeridhia, nimefurahi. Huu mchezo kupelekwa Isamuhyo. Yaani tabasamu tupu.
Muhindi, Yanga hii akina Pacome, Yanga hii akina Okelo, Yanga hii akina Depu, Yanga hii akina Maxi. Muhindi, una uhakika utachomoka mbele ya hawa watu?
Sasa mimi na nani, mbona usemi? Mimi na nani? Kuna Anse Taura. Kuna Libasse Gueye. Kuna nyuma kuna ukuta. Tena zaidi ule ukuta wanahitaji ule ukuta wa
Ukuta nini?
Ukuta wanaita yule msemaji wangu ukuta wa
Kuta nini?
Ule
Utaelikwa?
Imezidi hiyo. Kule mimi nyuma naye Rushine De Reuck. Pale Pacome anagusa pale, hebu niambie. Anapita wapi pale? Ana njia gani ya kupita pale?
Tarehe 3 Pacome agusa.
Yaani unanifurahisha.
Tarehe 3 Pacome agusa.
Alafu kuna Ismail Ture. Beki wa kazi huyu. Hacheki na mtu. Kuna kazi hapo, nakuambia. Nakuambia. Nakuambia hatari.
Kikosi cha kumua Yanga hicho.
Tena sana. Tena sana. Na leo. Na leo kuna muungano kule Zanzibar. Waziri, mimi nawaombea sana nyuma mwiko leo.
Unaombea?
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama unanisikia.
Dua lako hilo.
Ni dua langu hilo.
La heri au la shari?
Dua la heri. Dua la heri hiyo. Mwenyezi Mungu, nyuma mwiko washinde leo.
Nataka tena tarehe 29.
Nyuma mwiko washinde leo, asinitoroke, asijivunje. Apate ushindi leo.
Nataka tena tarehe 29.
Yaani nimalizane naye kwanza huko. Kwenye gereza lao. Nimalizane naye huko, alafu tarehe 3 nije nimnyofoe Isamuyo.
Sasa Muhindi kama akikufunga Yanga tarehe 29, utapeleka timu Isamuyo kweli?
Unajua unaposema kama, huna uhakika. Mimi najiamini nakwambia hivi. Mimi sisemi kama. Mimi namnyofoa.
Tarehe 29 na
Tarehe 29 aje na tarehe 3 hiyo aje. Hizo ni salamu zangu.
Muhindi utakosa furaha.
Hizo ni salamu zangu.
Muhindi utakosa furaha.
Mimi nakwambia hivi, mimi furaha yangu imeshaanza leo.
Itaharibika.
Yaani jana nilivyosikia tu Isamuyo. Tayari.
Itaharibika furaha.
Tayari, tayari, yani hapo mshajua kwamba tunawanyofoa.
Sio kanyofolewa wewe Muhindi.
Mimi siwezi, hawana uwezo, wana timu gani? Mchezaji, kikosi cha wachezaji 30 wanamwimba huyo huyo moja.
Nani?
Huyo huyo mwenye bleach yao.
Pacome.
Huyo huyo wanamwimba. Na wana nani mwingine?
Kana Okero ana madhara.
Hamna lolote pale.
Okero ana assist mpaka Zanzibar.
Yule mtoto hana lolote. Yule mtoto tunaweza akaja kwetu akasota benchi.
Okero.
Au tukampeleka under 20.
Halo ni Okero.
Kabisa hana kiwango. Yaani akija kwangu mimi namweka benchi au anaenda kucheza under 20.
Muhindi.
Namweka under 20 pale akacheze.
Young Africans
Hana namba pale kwangu.
Shabiki wa Young Africans wanakutazama, kuna maneno yako Muhindi, umesema unamnyofoa Yanga.
Tena hizo risiti zihifadhi. Tarehe 29 namnyofoa.
Twende.
Hebu kazia kidogo. Tarehe 29.
Tarehe 29 Young Africans.
namnyofoa. Tarehe 3. Tarehe 3 namnyofoa.
Chumanga.
Nataka nimfundishe mpira. Unajua sisi ni chuo cha mpira.
Simba Sports.
Simba Sports Club. Taifa kubwa. Tuna chuo, ni sisi ni chuo cha mpira. Tunataka tumfundishe safari hii.
Kwa hiyo kama nyewe chuo cha mpira, je, Yanga ni nani?
Nani Yanga ni nani?
Kama nyewe chuo cha
Ndio nakwambia wajifunze kwetu. Ila mimi kitu kimoja kuja waziri. Kitu kimoja. Nalitilia mkazo sana hilo. Iwe tarehe 29, iwe tarehe 3. Bodi ya ligi, acheni makando kando yenu. Acheni kuwapendelea nyuma mwiko. Yaani safari hii kitaeleweka. Kama kweli mnataka fair play, marefari watoke nje ya nchi. Umesikia Jafeti? Marefari watoke nje ya nchi. Tunatoa tahadhari kabisa. Marefari watoke nje ya nchi, tunataka fair play. Hatutaki makando kando. Itakuwa zaidi ya kurushiana chupa nakwambia.
Muhindi.
Mimi nakwambieni hivyo. Na hapa tahadhari bodi ya ligi. Yaani wajipange safari hii. Yaani niko very serious kwa hilo. Wajipange. Sisi kuonewa tumechoka. Sisi kuonewa tumechoka. Mechi hii na nyuma mwiko, kama wao ni mabosi wenu achaneni nao. Huu ni ujumbe wangu mkali sana waziri. Wewe wajiangalie sana safari hii.
Muhindi wa Simba, umesema unaenda kumnyofoa Young Africans tarehe 29. Umesema unaenda kumnyofoa Young Africans tarehe 3.
Ikitokea umenyofolewa wewe Muhindi, utakaa Dar es Salaam?
Kwa lipi? Unajua unapoongea unaniuliza kama. Mimi na uhakika namnyofoa. Sasa kama ni kama ikitokea Na haitotokea.
Unaahidi nini? Unaahidi nini Muhindi?
Ni waahidi nini hao wakati wanafungwa? Sina cha kuahidi. Ile kwanza ile nani imeishia wapi ile?
Nini?
Huruma kapelekwa mahakamani?
Bado.
Eh?
Bado.
Haki yao.
Wilson Huruma.
Tatizo mdomo, wana mdomo. Wana mdomo sana, utekelezaji mdogo. Mimi niko naye Huruma mpaka mwisho kieleweke. Na nilisema kwamba mimi niko tayari kumgharimikia wakili atoke Marekani.
Haja kusimamia.
Mmoja ameshatoka Uingereza, ameshatua. Naona tulikuwa wote siku ile. Yaani sisi tuko naye. Sisi tutamgharimikia huyu wakili kwa kila kitu. Tuko naye mpaka kieleweke. Sasa nachoshangaa kwa nini hawaende mahakamani? Nini kinawazuia nyuma mwiko? Nini kinawakuzuieni? Nini kinawakuzuieni? Hamwendi. Nendeni afu tupambane.
Tukushukuru sana Muhindi.
Asante.